Wao wanakuja kila baada ya miaka 2 miaka 3 kukutizameni vipi mlivyo, fungueni. Sasa fikra hii walipoondoka, nimekueleza hapa kuwa walipewa uhamisho wa viongozi wote, akina Mzee Mwapachu, akina Dr. Kyaruzi, Robert Mwanjisi, pakawa pale New Street pale kabaki Abdu Sykes peke yake na ndugu yake Ali. Watoto wameondolewa pale. Akaondoka Abdu kwenda safari ya kwanza, maana alikuwa mara mbili. Safari ya kwanza 50 au 51, akenda na Nsio kwenda kwa Mzee Mwapachu kuambia hali ndio hii, vipi? Kama Hamza kumwambia mimi ninachoomba kwako wewe hapa, kwanza kuwepo na secretariat pale New Street, isiwe ofisi inafungwa, mnafungua Jumamosi, Jumapili, hapana, iwe full time iko pale, watu, kuna mtu pale. Kwa hiyo Abdu akamtafuta mtu mmoja anaitwa Alexander Tobias. Alexander Tobias akawa kama vile ni executive secretary pale, ukienda muda wote utamkuta. Lakini tazama zile nyaraka za Sykes, tunakuja kugundua Alexander Tobias alikuwa nyoka, yule alikuwa mtu wa Uingereza yule. Wenyewe Waingereza wana jina lao, wanamuita Mole, sisi tutamuita Kachero. Alikuwa mtu wa special branch yule bwana. Habari zote zilikuwa zinawafikia Waingereza, hawa wanataka kufanya hiki, wanataka kufanya hiki, na utaona mipango yote mikubwa walikuwa wakifanya pale kama ya kutafuta pesa za kumpeleka Nyerere Yuno. Idi Faiz Mafongo ndio alikuwa mweka hazina wa tano, alikuwa mweka hazina wa Jamiitul Islamia. Zilipokuwa zile pesa hazijatosha, Abdu katoa, Ali katoa, mzee Rupia katoa, Dosa katoa, akina Bomani kule walitoa pesa, hazikutosha. Mwalimu Kihere alikuwa amekusanya pesa Tanga, akaambia mleteni, mleteni huku Idi Faiz hajachukua pesa. Ile siku anaondoka makesho, mwanaye Faizi ananiambia, anasema mimi mkubwa na shule zangu nimemwona Rupia kaja na Kambona nyumbani kwa baba, kama vile kumwaga. Kenda kweli kachukua pesa zile, Waingereza washapata habari, wako nyuma yake. Anaingia kwenye basi, Waingereza wako nyuma yake. Njiani ile gari ikasimamishwa, basi lilikuwa likasimamishwa, akatolewa nje pasenja huyu mmoja, Idi Faizi Mafongo. Ukitazama picha ya Mwalimu Yuno anamsindikiza safari ya kwanza, utamwona pembeni kuna mzee mrefu, mzee wa Kimanyema huyo, kavaa tarbushi, koti, kanzu. Yule pale si kama kakaa hivi hivi pale, yule ndo alikuwa mpishi wa safari, yeye ndo alikuwa anakusanya pesa zote, na ametoa pesa nyingine kwenye mfuko wa Jamiitul Islamia akazileta Tanga. Si wao wenyewe, si yuko pale sekretari Ali Mwinyitambwe, mweka hazina Idi Faiz Mafongo, wakizungumza wao tunasema toa hizo pesa twende tukadai nchi yetu. Akatolewa. Lakini Tanga wakuwa wajui kama watu walikuwa wadhania kuwa Waingereza kwa zina hawa watu hawana mpango. Wamempekua kote, senti moja hana. Sasa niulize, pesa zile ziko wapi? Alipoingia kwenye basi, mzee Idi Faiz Mafongo alitizama akamwona kuna mtoto ndani wa kike amekaa kwenye basi, akachukua zile pesa ndani ya mfuko. Haya mama, utakaa nao mzigo huu, utanipa mbele. Mtu akachukua akauhifadhi. Itakuwa kichekesho wa special branch wanashusha watu na kwenda kuwasachi basi nzima, walikuwa wanaogopa ile publicity mbaya. Kwa hiyo utajiuliza walijuaje? Lakini kitu ambacho kilifurahisha sana ni Rashid Ali Meli. Rashid Ali Meli yeye alihudhuria mkutano wa kwanza wa tano na Toglo mwezi Agosti. Rashid Ali Meli alikuwa mweka hazina wa Dar es Salaam Municipal Council. Nimehangaika sana kwanza kupata picha ya Rashid Ali Meli na kupata Taarifa zake kamili. Nilichoweza kuambiwa tu ni kuwa Rashid Ali Meli alikaa mtaa wa Pemba na Sikukuu, Ngazija, kijana Ngazija, na nikapewa jina la mkewe, lakini habari yote nyingine sikuweza kupata, hata kwa kakaangu Nusura, mdogo wake mzee Abasi nani alikuwa balozi wetu, alikuwa balozi Ufaransa, tako jina lake kashindwa, kajua aliambia kusema nitakuja na mkewe, nitakwambia mkewe alikuwa anakaa, lakini hakuna habari yoyote. Yeye akachukua akafungua sefu ile, akatoa pesa zile, akaenda kumpa Idi Faiz Mafungo, lakini akamwambia hizi pesa nimeleta haraka, mwalimu awahi mkutano tano, mfanye juhudi hizi pesa zirudi mapema, sasa pesa za serikali. Abdul Faraji, Nusura Faraji, yeye ndio namwamini sana kwa taarifa za wakati ule, kwa sababu yeye alikuwa mkubwa kushinda mimi, yote haya kayaona. Siku ya pili wameingia wakaguzi, auditor wazungu wameingia, wanamwambia Rashid, hebu tuonyeshe vitabu. Hawakwenda kwenye sefu moja kwa moja. Akaniambia basi mimi nimefungwa mbio mpaka Abdul Said. Ndio watu wenye mapesa, sio? Akamweleza Abdul kalipeleka lile jambo wazee baraza la wazee watano kuwa ndugu yetu sasa, na wao wote wameshamalizika, pesa yote wameshapeleka, ndio wametia kwenye safari. Wazee wanasema sisi tulifanya kisomo usiku kucha. Wanasema walipofika sasa wakati kuwa sasa wakaguzi wanaingia kwenye sefu, tazama pesa kwenye sefu, zile pesa wamezikuta vile vile, senti moja kupungua. Lakini mimi si mtu wa kusema kuwa zimerudi kimiujiza. Kwa sababu siku moja nikizungumza na mkewe bwanangu, mamangu Mwamvua, Mama Daisy, akisema baba yako alikuwa na wahindi wake, ilipotokea jambo wakati mwingine anakwenda kwao. Mimi nadhani bwana Abdu alikwenda kwa hao, sina hakika, lakini nadhani alikwenda kwa tumepata jambo hili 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 hili, na kama hatukumsaidia huyu sisi, huyu anafungwa, huyu mwizi. Nadhani pesa zile zikakusanywa kuwatambulisha, akapewa Rashid Ali Meli akazitia kwenye sefu. Sasa na walijuaje Waingereza kama pesa zimetoka? Walikuwa na mtu wao mkubwa sana, tena mkono kule wa Mwalimu Nyerere, safari zote anakwenda naye, alikuwa akipeleka taarifa kwa Waingereza, alikuwa mtu special branch. Na siku moja nazungumza na mzee Kondo, nilikuwa na kumfanyia mama mahojiano, nadhani mimi ndio mwandishi wa mwisho kuzungumza mzee Kondo. Tumekaa hivi, jamaa wa picha na sauti wanafanya matayarisho, akaniambia Mohamed, mzee Kondo mimi akiniita mwanae, sasa mwanangu Mohamed njoo. Alikuwa anaumwa wakati ule, na ukimwona
Mzee Kondo yupi? Kitwana au Kitwana Selemani Kondo?
mzee Kitwana Kondo, Kitwana wako wengi.
Maanake akina Kondo wako wengi hapa.
Akaniambia Mohamed, wewe unajua kama nilikuwa special branch. Unafahamu? Yeye alikuwa haoni aibu kusema hivi. Akasema siku moja mimi nakwenda kwa Gavana Tribe kupeleka taarifa za Nyerere na mkubwa wangu mzungu. Namkuta alimjitambo naye anatoa taarifa. Akasema la, huyu kumbe yuko juu kabisa, kumbe mtu wetu vile vile. Na sikumuomba, lakini akaniambia Mohamed, mimi sitaki hili jambo liseme mpaka mimi nimekufa. Na hivi ni vitu ambavyo lazima vifahamike. Na ukienda katika historia yake, unajua ugomvi mkubwa wa Ali Said na Mwalimu Nyerere ni kuwa Mwalimu hakupangua ile orodha ya wale watu walikuwa wafanya kazi kwenye usalama wa taifa wa Uingereza, hakumwachisha kazi hata mmoja. Alisasa kimwambia nini hao watu wanabakia hao kitu taifa sisi bwana. Sasa Mwalimu anamwambia sasa Hawa kuanzia mwaka wa 60 alipokuwa wanajua kuwa sisi tunachukua nchi, hawa wamesomeshwa kutufanyia kazi sisi. Hawa ndio wapiga kelele kuwa wako wapi? Utawatoa hao na walita nani kuja kufanya kazi hii? Lakini hakuridhika. Na mtu ambaye alikuwa akimuudhi sana ni Amri Koyamba. Amri Koyamba alimvamia nyumbani kwake hadi akitoa makaratasi ya uchochezi ndio Uingereza. Umetafuta ile mashine wewe kuipata mpaka ukaja kujua kwa iko kwa Ally Sykes. Mchana ukamvamia siku hiyo. Lakini Ally Sykes yeye ni askari wa Bama infantry. Anajua namna kuretreat. Alipoambiwa na mkewe Bizana, bwana, nje kuna askari, wakagongwa mlango. Bwana Ali anayenafuatilia anasema nilichukua makaratasi na ile mashine, makaratasi nikimbilia uwani chooni, kibata pale, tia ndani ya siku hiyo vyoo vya shimo, tia na ndoo ya maji, nikachukua mashine nikatupa upande wa pili. Sasa ile safari bwana ikafanikiwa, pesa katoa ofisini kwa Uingereza, tumakaanga na mafuta ya wenyewe Rashid Ali Meli, pesa wametoa Jamiatul Islamia na pesa nyingine wametoa wafadhili na watu wengine, na kuna bi mmoja Bi Kitete, na nasikitika sana mimi katika mtoto wake mmoja wa watoto wake, watoto ndugu yake Kitete Rajabu alikuwa rafiki yangu, na sikujua kisa hiki, naona ningekwenda kumuuliza mwenyewe yule bibi. Yule bibi alikuwa na biashara ya uji maharage pale Kariakoo, na alikuwa ni mama wa Kimanyema. Siku hiyo watu wanasema wewe Mohamed mpaka utajua Manyema, huwezi kuwakwepa hawa watu, kila mahali wako mbele, kiasi ambacho Wadengereko Wazaramu hapa wenye mji wakawapa jina penda sana hawa kimbelembele, hawa Wanubi Wazulu hawa na hawa Wamanyema, kila